Bana, mambo ni vipi? My name is Kinja Jafari, kama unavyojua hii sauti na hii ni Umoja TV, na kukumbusha kusubscribe, like na kushare channel YouTube ya Umoja TV. Unaposubscribe hakikisha unabonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa kila video mpya inapodondoka kutoka Umoja TV. Bana, unakumbuka Harmonize alijitoa sasa hivi, unazo kumbukumbu kama hizo? Tukaona da kweli Diamond amepewa tempa moja ya hatari baada ya Harmonize kutoka Wasafi, ambaye ni msanii ambaye alimtoa yeye mwenyewe, aliweka ahadi ya kutoa dola 10,000 kwa ajili ya kumdhamini msanii Harmonize, lakini ikatokea baadaye Harmonize kajitoa Wasafi tena kikatili kinaume, yani tukaona Diamond kamtoza takriban ya mamilioni Harmonize aweze kulipia. Tukaamini sasa kwa hasira zile, basi Diamond inawezekana simsajili tena msanii katika lebo yake ya WCB, ila tutawaacha wale wasanii ambao wako pale pale siku nyingi. Hapa namaanisha Lava Lava, Rayvanny, hapa namaanisha tena Queen Darleen na Mbosso, ambao tukaamini kwamba Diamond hawezi kuongeza tena kitu chochote pale. Lakini sasa ni siku karibu ya ngapi hivi, kama siku 3 hivi, Diamond amemtangaza msanii mpya ambaye tunaamini ni msanii mmoja wa hatari sana, na yeye mwenyewe amemsifu kuonekana ni msanii mwenye kipaji na mwenye sauti nyororo, hata ukisikiza bwana unaweza ukasinzia muda huo huo au kukawa unapata pozi moja la hatari kulingana na sauti yake ya kubembeleza. Mdada huyu ni mtoto wa halali kabisa wa msanii wa taarabu na msanii mwenye uwezo mkubwa wa kuimba Khadija Kopa, Bi Khadija Kopa. Sasa mwanaye anaitwa Zuchu ndiye naye katambulisha katika lebo WCB na meneja kutoka WCB, anamaanisha katika lebo WCB, anamaanisha Mr Diamond Platnumz, naye pia akamtamani, lakini pia akamtambulisha msanii huyo kama as official wa lebo WCB, hapa anamaanisha Zuchu katambulishwa ni msanii mpya kutoka WCB. Lakini nakumbuka maneno ya Diamond Platnumz at the back days, yeye alisema kwamba hawezi kumsajili mtoto wa kike bwana katika lebo WCB isipokuwa ni Queen Darleen. Sikujua kama ni taarifa za ukweli, maana namuone leo Zuchu ni wa kike na kasajiliwa katika lebo WCB. Bana we, WCB pale lebo ambayo Mr Diamond Platnumz was manager pale. Unahisi ni mchongo mzuri Zuchu kusajiliwa maeneo WCB? Unahisi ni kitu gani kinaenda kutokea sasa? Oh, na baada ya kusajiliwa Zuchu katika lebo ya WCB, washabiki wengi wamesema kwamba basi Harmonize anaenda kufunikwa vile karibuni baada ya kuonekana kwamba Zuchu kumbe ana uwezo mkubwa na wanawezekana Konde Gang ikafunikwa moja kwa moja baada ya kuonekana Zuchu bwana ni msanii mmoja mwenye kipaji cha hatari na bado anakuja kwa kasi ya hatari. Ni msanii ambaye anakuja kwa uwezo mkubwa, na tena katika lebo ile, lebo ambayo ina uwezo mkubwa, inaujua muziki vizuri, inajua kila mzizi wa muziki. Je, huyu dada unafikiri atakuwa superstar wa masiara? Atakuwa ni superstar mkubwa? Kama walimweza kumtoa Harmonize akawa superstar mkubwa, itashindikana kwa Zuchu kweli? Itakuwa ni mkali sana huyu dada na anakuja katika uwezo wa hatari. Wengine wanasema kwamba basi inawezekana katika lebo ya WCB Zuchu anapokuja kusajiliwa anaweza kuziba pengo la wasanii ambao walikuwa wametoka katika lebo ya WCB. Hapa anamaanisha kwamba Mavoko na Harmonize, ndivyo watu wanavyosema wengine. Wengine wanasema kwamba basi Nandy inawezekana asiwe na masoko, maana huyu dada tena katika lebo ya WCB inawezekana akawa ni mkali zaidi, manake anaweza akafunika kina Nandy na kina Ruby. Maneno ya washabiki hayo. Unahitaji maneno yako na maoni yako hapo chini kupitia Umoja TV. Unaonaje kusajiliwa Zuchu kuna uwezo wowote katika lebo ya WCB? Je, wanaweza kumfunika Harmonize katika lebo ya Konde Gang baada ya kusajiliwa msanii mpya? Unahisi ni kitu gani kinaenda kutokea? Game ya muziki itazidi kunoga au itazidi kupoa mzee? Kwako ikoje hii? Nahitaji maoni yako hapo chini kupitia Umoja TV. Maana muziki Jafari, na ukumbushe tena kusubscribe, kulike na kushare channel YouTube ya Umoja TV. Nitag kupitia Instagram, Twitter and Facebook, WhatsApp and YouTube. Like Kinja Jafari kopoa sana, na hii ni Umoja TV, na kukumbusha tena kusubscribe, kulike na kushare, na kutakia siku njema.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.